Jeshi la Israeli limesema kwamba limemuua kiongozi mwingine tena wa Hamasi ambaye anafahamika kwa jina la Mohammed Deif, ambaye anaaminika kabisa kuwa ndiye aliyepanga shambulizi la Hamas la Oktoba 7 dhidi ya Israeli katika mji mkuu wa kusini wa Gaza. Wanasema waziri wa ulinzi Gallant amemtaja Mohammed kwamba ni Osama bin Laden wa Gaza, akimaanisha bin Laden aliyepanga shambulizi la 2001 la kundi la kigaidi la Al-Qaeda nchini Marekani ambalo liliua takribani watu 3,000. Gallant amesema kuuawa kwa kiongozi huyo ni hatua kubwa sana katika mchakato wa kulisambatisha kundi la Hamasi kama jeshi pamoja na mamlaka inayotawala huko Gaza na katika kufikia malengo ya vita hivyo. Jeshi la Israeli limesema katika taarifa yake kwamba kiongozi huyo kuwa alikufa kulingana na tathmini ya kijasusi, lakini alikutoa maelezo zaidi. Israeli ilikuwa imemlenga katika shambulizi lililoua watu 90, lakini wanasema hatima ya Mohamed haikujulikana. Hamasi haijathibitisha ama kukanusha kifo cha kiongozi huyo.